Dunia siku zote haijawahi kuwa sawa. Yaani ili mradi kuna kitu kinaitwa binadamu duniani, basi ni vigumu sana kupata usawa. Kwa sababu moja kati ya watu ambao wanashindwa kuleta usawa katika dunia ni binadamu, by the way. Ingawa tutabishana sana katika sakata hili, ila huu ndio ukweli kabisa. Mwanadamu pindi atakapofurahia jambo fulani, jambo hilo hilo likizidi baadaye atalichukia na kulitukana. Pindi atakapokuwa katika upande fulani wa furaha, akiingia kwenye huzuni, anachukia hata nyakati zilizomfanya akaingia kwenye furaha. Lakini mbaya zaidi, kuna binadamu ambao wanasababisha maumivu kwa watu wengine kwa kutafuta amani ya moyo wao au kwa kutafuta visasi katika mioyo yao. Roho ya kisasi ya Diamond Platnumz inazidi kutesa mioyo ya watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine hawana hatia. Kumekuwa na mfululizo wa stori nyingi sana kumhusu Diamond Platnumz na mahusiano, huku wengine wakisema ni tabia yake, hatulii na vitu kama hivyo. Lakini kuna mmoja ambaye aliibua hii hoja ya mjadala wa kisasi. Niliona kama ina make sense hivi, na wewe utanipa mtazamo wako baada ya kukupa uhalisia huu na mifano halisi ambayo imepita katika maisha ya Nasib Abdul. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV pamoja na kuungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa video hii, huku pia ukishare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, na Instagram kutufuata kwa jina la Hatua TV. Kuna moja kati ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii wiki hii, kuanzia wiki iliyopita mpaka wiki hii, ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiendelea kula bata na kufurahi na wasichana tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti. Watu wengi sana wamezungumza maneno mengi sana, huku wengine wakimuonea huruma Zuchu, mwanadada ambaye inaonekana dhahiri kabisa amekolea na amekufa katika penzi la bosi wake huyo Diamond Platnumz, Simba himself. Huruma anayoonewa Zuchu kwa sababu ya mabinti ambao wanamzunguka Diamond Platnumz, ambao wengine huenda anawataka yeye, lakini asilimia kubwa ni wao tu wanatamani kuwa karibu na yeye, kwa sababu tunafahamu binadamu yeyote mwenye mafanikio, watu wa jinsia hiyo bwana hawakauki, hasa dada zetu hapa mjini. Yeye anaona fahari hata umshike kichwa tu atangaze alinishika Diamond Platnumz, nilikuwa na fulani. Hiyo ni fahari yao kubwa, lakini wanasahau kwamba wanaumiza mioyo ya watu wengine. Sasa basi, mara baada ya Diamond Platnumz akiwa Dubai kabla ya kuingia Marekani, kulikuwa na video ambayo ilikuwa inasambaa akionekana na mabinti tofauti tofauti, akiwemo ule Malaika ambaye alikuwa ni moja kati ya mabinti waliohusika katika video yake ya Jeje, alikuwa kama video vixen. Lakini pia kuna binti ambaye anasemekana alikuwa na mahusiano na Jux, Juma Jux. Sasa hii ndiyo imeshikiliwa sana kwamba huenda yule kweli Diamond Platnumz hajamuacha kwa sababu ya kitu kimoja. Na kwa nini alishare yeye mwenyewe katika mtandao wa Instagram, japo aliifuta baadaye hiyo video katika Insta story yake? Hapa ndipo watu wengi wakasema Diamond Platnumz ukitaka kufanya naye ubaya ni kugusa mwanamke ambaye yeye anampenda ama amewahi kuwa kwenye mahusiano naye. Sasa wengi wakahusisha kwamba hili jambo linawezekana amefanya makusudi kabisa bwana Chibu Dangote kwa lengo la kumlipizia Jux ambaye pia ni msanii wa muziki wa R&B nchini Tanzania, lakini pia mmiliki wa brand ya nguo na mavazi mengine inayoitwa African Boy. Hapa namzungumzia Juma Jux aliyekuwa na mahusiano na Vanessa Mdee kipindi cha nyuma na mabinti wengine kibao. Kwa nini amlipizie Jux? Mwaka huu katika mwezi ya pili hivi mpaka watatu pale, Jux alionekana akiwa katika moja ya sehemu ya starehe hapa nchini Tanzania, hususan katika jiji la Dar es Salaam, eneo linaloitwa Kidimbwi. Ni park moja matata na maarufu sana kwa watu wenye uwezo na wenye majina makubwa huenda kupata furaha pale. Katika pati hiyo alionekana akijiachia sana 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 na Zari the Boss Lady, kiasi kwamba mpaka wengine wakahisi huenda Jux anachukua nafasi ya Diamond Platnumz kwa Zari, kitu ambacho Zari akaja kutolea mafafanuzi na Jux mwenyewe akaja kutolea mafafanuzi. Na mbaya zaidi, Zari alionekana katika eneo hilo akila bata na kufurahia pasipo kwenda katika familia ya Diamond Platnumz.
Ndipo ambapo watu wanakuja kuconnect dots kwamba huenda Diamond Platnumz ameamua kumuonyeshea Jux kwamba ulimshika mama watoto wangu na mimi nina uwezo vile vile wa kufanya kitu chochote kwa huyu ambaye alishawahi kuwa mpenzi wako. Lakini kwa nini watu wanamlaumu Diamond Platnumz kwa kufanya hivyo, na huenda labda lawama aliziona ndio maana akaamua kuifuta hiyo video? Kwa nini watu wanamlaumu? Kwa sababu wanaumiza mioyo ya wengine ambao hawana hatia. Kwa mfano, huyu binti ambaye alienda kupiga picha na yeye na video ile kujirekodi akiwa amejiachia, kuna mawili, alijipeleka au aliitwa. Na ukiangalia yeye Dubai huenda ni mwenyeji maeneo hayo, kwa akajua kabisa akiwa karibu na Diamond Platnumz inakuwa ni rahisi yeye kutengenezewa ile attention kubwa, kwa sababu kwanza wanajuana, lakini pia ni mtu ambaye anafahamiana naye kwa muda mrefu. Hivyo kufanya kwa kumwanika ama kwa kumkomoa Jux, anaumiza hisia za huyo binti mwingine ambaye ataonekana ni kituko na binti wa ajabu. Japo kwa binti mwenye staha na anayejielewa huwezi kufanya kitendo alichokifanya kilichoonekana kwenye ile video. Lakini pia upande wa pili anaonewa huruma zaidi Zuchu ambaye katulia zake nchini Tanzania, anawaza kufanya kazi kwa bidii, aingie studio ya rekodi ya posti nyimbo zake na picha mpya kwa ajili ya kuwapa burudani mashabiki zake. Hana hatia yoyote ile, anakuja kuingizwa kwenye mkumbo na maumivu ya mtu mwingine kwa hasira za watu wengine. Lakini wengine wanamtetea Diamond Platnumz kwamba wakati mwingine unapokuwa mtu star unapata wakati mgumu sana wa kuchambua hawa mabinti, kwa sababu kila mmoja atatamani uwe naye karibu, na hivyo inakuwa ngumu zaidi kutambua tabia yake halisi, kwa sababu wengine wanaweza wakaigiza ili mradi tu wawe karibu na wewe. Lakini Zuchu amekuwa na comments nyingi sana katika mitandao ya kijamii, watu wengi wakimuonea huruma na huku akimsihi Diamond Platnumz aachane na hayo mambo, atulie na Zuchu, mbona Zuchu hana jambo lolote, hana kitu kikubwa. Lakini kukumbusha tu kwamba si Zuchu pekee anayeteseka, hata Diamond Platnumz mwenyewe anateseka, kwa sababu baadaye akaja kafuta kabisa ile video na uwezo ukaiona popote katika ukurasa wa Diamond Platnumz, kwa sababu aliweka Insta story, baadaye akaja akaitoa, na hata waliochelewa kuingia Insta story ya Diamond Platnumz kwa siku husika, basi walichelewa na hawakupata kabisa kujua kuhusiana na video hiyo. Lakini wengine wanasema Zuchu aendelee kumpenda Diamond Platnumz kwa sababu Diamond kwa Zuchu amependa na amekolea haswa, na hiyo alifichiki, kwa sababu zenye pesi za chini chini kwa watu wanao karibu na Diamond Platnumz wanasema hata kama mambo hayaendi ofisini, basi Zuchu anatumiwa kwenda kuzungumza na boss, maana wanajua ni rahisi zaidi boss kushuka chini pindi anapokuwa anazungumza na Zuhura. Kama hakuna ukweli juu ya hayo, basi Diamond Platnumz amrejee Zuchu na kutulia naye vema kabisa, kwa sababu kama watoto alishawapata. Kilichosalia ni kufanya maisha ya awali ambayo hakuyafanya na wanawake wengine, kwa sababu wengine ameachana nao si kwa furaha, asilimia kubwa ni yeye mwamba anaondoka. Anasema katika maisha ya Diamond Platnumz hakuna kuachana, anakuacha bila wewe kujijua, utachagua ubaki au uondoke. Hii ni Hatua TV, usisahau kuacha comment yako, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Ciao.